Kwangu bila kubisha hodi. Oh. Baba Onyango.
Yes, Mama Onyango.
Ndio umetoka kufanya umala.
Ni kesha ya kanisa.
Kesha ya kanisa. Si ni mimi ndo nilikuwa nimekutoa hapa jana after umeuza Anita. Ukakataa kunipea mpaka hata shares. Wewe ndo fanya umala, ndo narudi. Sasa ni saa ngapi?
Chafu namba.
Ni usiku ya manane. Ni mchana ya asubuhi. Ni mchana.
Ni mchana. Si ndio? Kutoka usiku mpaka saa hii ndo narudi, si ndio?
Si ulinifukuza nikaenda kesha.
Haya, ulikuwa unafanya nini? After kesha kuisha ulikuwa wapi hii masaa yote?
Sasa tulifanya kesha, ilikuwa mzuri, successful, hata Mungu atatufungulia mlango hii mwaka. Alafu baada ya hiyo kesha wakaniambia kwa sababu mimi ndio Baba Onyango long wire, nitoe hizo tent. Niko na nguvu ya your energetic husband.
Haya ni sawa. Uko na bahati umefanyia Mungu kazi. Haingekuwa kazi ya Mungu. Mimi ni Mama Onyango Sotwaya. Anyway, Baba Onyango, nataka tuongee. Nataka tujue tuko na plan gani 2026. Huu mwaka tutaiendesha vipi? Nani atakuwa na kifunguo? Nani ndio dereva? Nani ndio makanga wake? Haya, tuende pale tuongee.
Si hata nikunywe kwanza maji, Mama Onyango ya.
Maji tu. Enda kunywa maji, niko hapa.
Wakamwacha akiwa paralyzed.